Hiyo tunaweka kando kwanza Sunday. Hatuendi kuwasupport ama karao. Tunaenda kutetea bendera yetu. Hatuwezi kubali ma immigrants wenye sijui wametoka wapi side ya dunia ama ni maaliens wa disrespect bendera yao. 50 million plus Kenyans hii design. We saw what you did last weekend. Mpaka mnarambisha watu hizo mahandkerchief in the name of eti ni bendera yenyu. Ah, don't worry. Tunakuja kuwarambisha mafuta ya nguruwe. Fanyeni tu kitu moja ndio tuheshimiane. Tunajua polisi ndo wako awe, so nyinyi ndo mko na link ya tiko. Ehe, achilieni link tununue tiko tujaze grao ama hey. Hamwezi disrespect flag yetu hii design. Sisi kama wananchi, hiyo ndio identity yetu and every Kenyan. Hatuwezi kubali hiyo design mnaleta disrespect hiyo design. Mpaka mna spank mademu wetu kimadharau. Don't worry, kujeni na hizo buibui, iko sawa, tupatane grao. Na nyinyi makarao, beef yetu tunarudiana baada ya Sunday.
Kenyan people, those two boys, did they disrespect the flag? 100%. The audacity they step on that flag while they're in Kenya, 100% they are wrong. But do they represent all Somali people, those two teenager boys? No. Every, I don't know, TikToker, Kenyan TikTokers, I don't know, you guys looking view or something. Why you want to start a war? This Sunday, tutanyonga, why? Those two teenager boys did wrong. 100%. I grew up in Kenya. I know what that flag means. The weight, the red, the blood. It doesn't only represent peace and unity, but I know that flag, what it means. At the same time, you guys are calling out this Sunday tutanyonga. So I don't know what you guys gaining from. There's a two teenage boys. They're uneducated. They did something wrong, but doesn't mean that all Somalian people did that. Okay? This Sunday, please let it be a peace Sunday. Do not start war. You know Somalian history. You know where we are in Kenya. Okay? They did wrong. We love Kenyan people. I love that flag. I grew up every morning singing that flag. Okay? E Mungu nguvu yetu. I grew up. I swear. I have a lot of respect to Kenyan people. I love that flag. Okay? But please do not start a war. Do not do anything stupid this Sunday. I have seen TikTokers. I don't understand. I can't even take serious. Are they looking view or they mean this? I'm confused. There's a two teenager boys. They're uneducated. They're ignorant. Okay? But they don't represent us. We love Kenyan people. So tulieni. Please, if you see my video, guys, come down. I was so mad. The audacity, they're stepping on that flag. I was really mad. But at the same time, they don't represent us. So come on, guys. Come on.
Hiyo video ya have jana wakikanyaga the Kenyan flag, the first thing ninataka kujua is kwa nini watu wenye walikuwa hapo they didn't do something about it. Maybe they did. Maybe I didn't see it in the video. Maybe the only part that is truly trending is the part wenye walikanyaga the flag in itself. Kitu moja I come to realize is mtu mwenye amelelewa Kenya, mtu mwenye ameenda shule, mtu mwenye amekuwa educated would never disrespect any other people. Like whether you're Kenyan, whether you're from another country, no one who has actually gone to school, who has realized that the world is more than you. Like there's a world out there more than being a Somali, more than being a Kenyan. Nobody would ever disrespect another people. So hiyo inaonyesha these guys hawajakuwa educated enough.
Probably they're not even from Kenya themselves, so we need to find out where they're from, and we need to actually do more investigation on that, not just screaming in the internet saying, "Oh, mbona Wasomali wanafanya hivi." By the way, guys, if you see someone Somali doing something, it doesn't necessarily represent the entire Somali community, and that in itself is something that has to be addressed as well. So we need to know how vijana wametoka wapi, why would they do this, and what is the punishment going forward, because this cannot be let go.
Hii ni ya Wasomali wale ambao wako hapa Kenya. Yaani kuna kamsomali kamoja kalikuwa pale kwa stedi. Yaani kalichukua flag hii ya Kenya, hii the mighty flag of Kenya. Na kanachukua kanaanza kukanyaga bendera yetu ya Kenya, nchi yetu. Wewe kama Ija, wewe kama Ija, bado tunakusaka. Bado tunakusaka kwa street, wacha tukupate. Lakini tunasema hivi, Wasomali mmeanza kunguza pabaya. Yaani mmeanza kudharau nchi ya Kenya yenye inawaaccommodate. Huko kwenu hakuwezi kalika. Ni vita baada ya vita. Then mnachukua flag yetu mnakanyangia. Hebu wetu niwaulize, nyinyi mnajua Wakenya nyinyi? Kama yani hamtujui vizuri. Na ikiendelea hivi, tutakuja hapo Somali na tutafanya Somali kukua kijiji moja ya Kenya. Oh yes. Mnahitaji nchi ya Kenya, msimame kama nchi. Then mnakuja hapa yani mnakanyanga flag yetu yenye inatuunite kama sisi kama Wakenya. Wewe kama Ija, tumesha kumaka, tunakutafuta. Wacha tunakutafuta na utatuelezea mbona utufanyie hivyo. Kwanza hata hiyo Somali kwanza inakuanga na bendera. Inakuanga na bendera, sijaiona bendera ya Somali. Hiyo ni kijiji yetu moja ambayo inapotelea huko. Wa Somali mmeanza madharau. Nilikuwa siku ingine hapo kwa mtandao mi naona Wasomali wakikomenti vibaya, hati kusema ati yo hivi tu mnasema hivi, hata mkilalamika kutuhusu, eh? Tukiwafukuza mtoke hapa Eastleigh, kama tutakuwa na uwezo wa kulipa akina mama fua kule ile 50 bob mmekuwa mkiwapea. Hiyo ni madharau kiasi gani? Ishara kwamba mnanyanyasa wakina mama. Enough is enough. Enough is enough. Mmetuchanua. Duale ni cabinet secretary hapa Kenya. Akina Mohamed na wengine hao wa maofisa wa DCI hapa wako ndani ya serikali. Na nyinyi wa Somali mko na audacity ya kukanyangia bendera ya Kenya. Hatujui tutawafanyia nini, lakini lazima tuwafanyie kitu. Ni haya tu.
Two young Somali boys disrespecting the Kenyan flag. Nimeona hiyo video na watu wengi wanaongelea, wanajaribu kuweka blame kwa community ya Wasomali. My friends, you are taking it in the wrong direction. Those two boys need to be held accountable. But whose responsibility is it to hold these young boys accountable? It is not the Somali community, it is the Kenyan government. And why the double standard? Tunakumbuka vizuri sana kulikuwa na hii game ya Gambia na Kenya, na kulikuwa na wasichana ambao si asili ya Wasomali, Wakenya wengine tu wenzetu wamekanyanga hiyo flag ya Kenya na wakatembelea juu yake kama red carpet, na hakuna uproar yoyote imefanyika, hakuna watu wamekasirika. Saa hii juu ni vijana wa Somali, na kwanza hawa ni wadogo sana. I am sure they are under 15 years old. Una expect nini mtoto ameenda Kuwatch game, ako na simu, anataka kutafuta umaarufu kwa mtandao, social media, TikTok, wapi. These young boys are after views. They are not even thinking twice when they do what they do. So stop the blackmailing, stop gaslighting the Somali community, and stop putting all of us in the same bucket. Na kwanza hii narrative sijapenda ati kuna Wasomali kutoka Somalia na kuna Wasomali wa Kenya, ati wa kutoka Somalia hawajasoma, hawana heshima nini. Kwani kuna vijana wangapi ambao si Wasomali wanafanya vituko hapo kwa hii mtandao?